I hope uko poa. Leo ni siku nyingine tena, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story, atueleze kile ambacho amekiona. Historia imeandikwa. Tuliambiwa 74 timu ilicheza nusu finali, si robo finali. Hatimaye 2023 tumeshuhudia Young Africans ikiqualify kucheza hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko na Saleh Jembe, lakini pia story nyingine kubwa ni historia kujirudia. Mechi Tanzania na Uganda tulikuwa giza kwa muda fulani, na jana pia tumekuwa giza kwa kipindi kwa muda fulani. Rungu limepita, tuko na Saleh. Asalamu alaykum.
Salaam, mambo vipi?
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Wakati 74 Young Africans wana qualify kwa historia tunavyosikia
Young Africa
kuingia kwenye robo finali, sio kucheza nusu finali.
Ilikuwa Simba.
Ilikuwa Simba.
74 Simba wamequalify kucheza nusu finali ya klabu bingwa ambao sasa ni Champions League. Alafu 93 Simba amecheza fainali ya kombe la CAF ambao baada ya kujumlisha kombe la CAF na la washindi imekuwa kombe la shirikisho. Kwa hiyo timu nyingine ya Tanzania imeingia kwenye record ya kucheza hatua ya nusu fainali ni Yanga. Kwa maana sasa hivi ukisema timu ambazo zimefikia nusu fainali sasa hivi inakuwa ni timu mbili. Simba walifikia nusu fainali Champions League, wamefikia nusu fainali kombe la CAF ambao tuseme kombe la shirikisho, na sasa hivi tuna Yanga imefikia nusu fainali ya kombe la shirikisho ambao sisi tunalithamini hili kombe na kuliona ni kombe kubwa. Tunaiombea Yanga ifike fainali na ikiwezekana kuchukua ubingwa.
Namna ambavyo walivyocheza Rivers United, watu wakaona kumbe aliyomo yamo, imekuwaje nyumbani wameruhusu goli mbili vile? Watu walitegemea kwamba Rivers huenda wangefungwa hata tatu na kuendelea.
Mimi nafikiri sio Rivers kwamba walicheza vizuri sana. Rivers walicheza, unajua Rivers ni timu ambayo unaiona kwenye kwamba kufanya build up ya kwenda kupata kitu ni timu nzuri sana. Lakini ni timu nafikiri ambayo si nzuri kwenye finishing. Yanga pia na wenyewe jana walicheza kama Rivers, na mimi nilikuwa nafikiri Rivers waliweza kuwabana Yanga wakawaingiza kwenye mfumo wao wao. Kwa sababu ukiwaangalia Yanga walivyokuwa wakicheza jana, cha kwanza kabisa mimi nilikiona Yanga walitaka kutoruhusu bao, ambao mimi nilikuwa nafikiri ni jambo zuri zaidi, kwa sababu kuna kitu kimoja Yanga jana hawajacheza mpira wa kuwafurahisha sana watu, lakini wamecheza mpira ambao una hesabu ya kuwafanya wao wafuzu au wasonge mbele, kwa sababu kama utafurahisha watu alafu wewe ukafungwa alafu kajiweka kwenye wakati mgumu, kwa sababu unajua jana kama Rivers wangepata bao kipindi cha kwanza, Yanga wangekuwa kwenye pressure kubwa sana. Kwa hiyo Yanga nafikiri walikuwa kwenye ile hesabu ya Champions League au Confederation Cup, unapocheza unapoingia kwenye knockout stage, hesabu inakuwa ni game mbili, sio game moja. Kwa hiyo ilikuwa wanailinda au wanayalinda mafanikio ya mechi ya kwanza ya ugenini. Hiyo pia iliwafanya pia Yanga wakaonekana kama hawajacheza vizuri. Mimi kwangu naona ni sawa, kwa sababu aim namba moja ilikuwa ni Yanga kusonga mbele na sio lazima kushinda mchezo wa uwanja wa Mkapa. Ingewezekana Yanga wakawa wamepoteza kabisa kwa bao moja, lakini as long as wamefuzu, mimi nafikiri ni jambo zuri tu kabisa. Kwa hiyo tuwapongeze Yanga kwamba wamefanya kazi kubwa, na unaona kwa muda mrefu wao walikuwa hawajafanikiwa kufika kwenye hatua ya mtoano. Wamefika mtoano, wamevuka, wameingia nusu fainali ambayo ni jambo zuri sana, na naona kama watashikilia maanake wanaweza kaenda mbali zaidi. Wanakutana na timu ambayo haipaswi kuibeza hata kidogo. Marumo kwao inaonekana imeshapoteza dira, na wao wamewekeza nguvu zao nyingi kuhakikisha wanafuzu kucheza au fainali au kuchukua ubingwa. Kuitoa tu Pyramids ya Egypt sio jambo dogo. Kwa maana yake ndivyo ilivyo kwenye hii michuano. Kadiri unavyosonga mbele ndio unakutana na watu wagumu zaidi, kwa sababu na wao ili wafuzu lazima wawe bora. Kwa hiyo leo Yanga unapozungumzia Confederation maana yake ni timu bora nne za michuano hii ya Confederation ambayo imebaki, na ukijumlisha na zile timu nne za Champions League maana yake unamaanisha timu nane bora za Afrika, nne za Champions League na nne za Confederation Cup ambazo zimebaki. Kwa hiyo ni timu ambayo unaweza ukasema inatuheshimisha Watanzania.
Umekuwa ukipiga kelele sana kuhusiana na wachezaji wetu wa nyumbani kufanya vizuri kwenye vilabu vyetu. Historia jana imeandikwa, Yanga wanaingia kwenye hatua nusu finali, kikosi chao kikisheheni wachezaji saba wazawa ndio ambao wameenda kumaliza mchezo na kuingiza Yanga nusu finali. Furaha iliyoje kwako?
Nafikiri naona kama na kidogo kidogo kama naanza kueleweka. Unajua wakati mwingine ni vigumu kuwaelewesha watu ambao ni wagumu kuelewa, lakini mimi naamini ukisema tena na tena inaeleweka. Unajua, hebu angalia list jana ya USM Alger. Unaona mchezaji mmoja tu ndio sio Algeria. Ukiangalia ya Rabat mchezaji mmoja tu sio Morocco. Kwa hiyo wenyewe unakwenda vile hata nafikiri na Marumo pia wana mchezaji mmoja tu nafikiri sio South Africa au wawili. Kwa hiyo kila wenzetu unaona wakipanga list unaona asilimia 80 hadi 85 ni wachezaji wa nchi yao wao. Na mimi nilikuwa natamani siku moja tuone hivyo timu zetu zifikie mafanikio haya, lakini asilimia kubwa ya wachezaji wanaotuvusha wawe wachezaji wazawa. Maana yake nini? Tunatengeneza ubora zaidi nyumbani na tunatengeneza uimara zaidi kwa maana ya vipaji vya vijana wetu. Kwa hiyo kwa Yanga jana kufanya vile, mimi naamini kabisa ni jambo zuri na jambo ambalo tunapaswa kujivunia. Nilikuwa na hesabu Simba kwenye mechi ya nusu finali wao na ya robo finali na nani na mabingwa watetezi, hapana, hawa Wydad wao walikuwa na wachezaji sita. Ilikuwa imezidi, naweza kusema 60%, lakini mimi nilikuwa natamani kuona inafika 80 ambayo itakuwa ni bora zaidi kwetu.
Young Africans kwa hapa walipofika haikuwa plani yao. Plani yao ilikuwa ni kucheza robo final, kucheza makundi ya kombe la klabu bingwa, lakini wamedondokea huku. Namna ambavyo unavyoitizama Yanga, bado unaipa nafasi kubwa ya kucheza fainali ama kutoa taji lenyewe?
Unajua Yanga msimu huu imekuwa timu ambayo inashinda ugenini. Na ukiangalia kwa nini Yanga wametoka kwenye hatua ya makundi, kwa sababu pia wana mechi ambazo wameshinda ugenini. Kwa nini Yanga wameongoza makundi? Kwa sababu kuna pointi sita, kuna pointi zile za Mazembe wamechukua ugenini, si ndio? Ehe, kwa hiyo unaona taratibu, unajua zile za Mazembe zilikuwa za mwisho zikaonekana kama haiwezekani. Walivyozichukua zile zikawahakikishia kuongoza kundi, si ndio? Ukapata hiyo idadi unayoisema. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo kushinda ugenini sasa hivi sio jambo linaloshindikana, ni jambo linalowezekana. Mimi bado naiona Yanga ina nafasi, lakini kama watakwenda na mwendo wanaokwenda nao na wakauongezea ubora. Kwa nini? Unapokuwa kwenye makundi, ukitoka kwenye makundi unatakiwa kubadilisha mentality. Utengeneze kwamba sasa sisi tumetoka kwenye hatua ya point tunakwenda kwenye hatua ya mtoano. Yanga wamebadilisha hiyo, wameweza kwenye robo finali, wameingia nusu finali. Nusu finali kwa ugumu au kwa ubora haiwezi kufanana na robo finali. Lazima kuna ugumu unaongezeka. Hii pia inatakiwa ingie kwenye vichwa vya wachezaji wa Yanga kwamba sasa tulipoingia hapa, hii sio ni mtoano na yenyewe, lakini sio robo finali. Kama unakutana na Marumo ambayo imewatoa Pyramids, hakuna kitu ambacho utasema utafananisha na timu ambayo ilicheza nayo kwenye robo finali. Kwa hiyo Yanga wakibadilisha hiyo, wakaendeleza ubora wao na kaendelea kupambana, mimi ninaamini kabisa Yanga tunaweza tukawaona finali wakafikia rekodi hiyo ya Simba ya kucheza finali, lakini kama watapambana wakacheza vizuri wakaweza kufanikiwa, kwa sababu ukiangalia kama wanamvuka Marumo, maana yake wanakwenda kupambana na Usmalja au ASEC kati ya hao wawili. Sidhani kama ASEC itakuwa timu ambayo itaifanya Yanga ichanganyikiwe. Sidhani Usmalja itaifanya Yanga ichanganyikiwe, na hasa kama itakuwa imejipanga, lakini dharau isiwepo. Kama watatanguliza dharau, basi maana yake itakuwa ni katika wakati mgumu sana.